Ulifungua lebo yako ya The Industry na mara ya kwanza ulipofungua The Industry, moja kati ya vitu ambavyo ulivisema vitakuwa ndani ya The Industry ni kuwa chuo cha muziki. Lakini mpaka leo hii tunaona kimya The Industry, hatujaona product kutoka The Industry kama chuo cha muziki.
Yes, ni kweli nilianzisha mwanzo kidogo, lakini ilikuwa kidogo. Nilikuwa tunafanya as part time, nilikuwa na wanafunzi kama 16. Nakumbuka kama mwaka 2015. Lakini baadaye tu mambo mengi yakatokea hapo, lakini bado hiyo plani ipo na natafuta sasa hivi sehemu kubwa ambayo naweza nikaweka wanafunzi wengi zaidi, ili niweze kukirani iko kichuo. Hiyo plani ipo na itaendelea kuwepo.
Ulikuwa na wasanii wengi pale ndani ya The Industry, lakini tumeona wametoka, baadhi yao wametoka. Maybe unahisi ni kwa nini wasanii wanashindwa kuvumilia kukaa The Industry na kuamua kwenda kujitegemea wenyewe binafsi?
Mi nadhani ni makubaliano. Wasanii ambao walikuwa The Industry, wengine mkataba iliisha, wakaendelea na safari zao, wengine tuliwatoa kutokana tu na vitu ambavyo sisi tuliona havitufurahishi au pengine tulikuwa tunaona kwamba havitunufaishi. Yes.
Okay, tumeona juzi Salamu amesema kwamba umekuwa chini yake kwa sasa hivi. Salamu ndio meneja wako kwa sasa hivi. Na Salamu anamsimamia Diamond Platnum, lakini pia ni bosi wa Wasafi. So huoni kwamba hii kitu inaweza kupunguzia kasi katika kukuza lebo yako ya The Industry?
Salam ni manager, na unaposema manager sio lazima mtu kila salaba uone anakutembea na wewe au yuko na wewe kulia kushoto. Manager ni mtu ambaye anakusaidia wewe kumanage vitu vyako, na Salam ni mtu ambaye ameweza kudhihirisha hivyo kama manager. Tumeona ameweza kumfikisha Diamond sehemu, tumeona wasanii ambao wameweza mkono wake ambapo akiushika sehemu kitu kinakuwa kinasogea. Kwa hiyo kwa sisi sidhani kama itatu slow down au itatufanya nini. Sisi tunataka skills zake, tunataka ule uwezo wake wa kuweza siku manage vitu vyetu. Hata sio lazima awe mbali au awe karibu na sisi. Sisi tunataka tu ile skills zake za kumanage atuweze na sisi kutufikisha sehemu hapa tulipo, atufikishe mbali tunapotaka kwenda. Yes.
NAHREAL kama NAHREAL hapo mwanzoni ilisadikika kwamba yupo katika mtafaruku na Diamond Platnum, na issue kubwa ikiwa ni wimbo wa Nana ambao Diamond Platnum alifanya na wewe, na kesi kubwa ikiwa kwamba Diamond alitoa logo yako ya ile logo unayotumia kwenye music. Maybe mmeweka sawa sasa hivi au mmekuwa tu sawa kwa ajili ya biashara?
Mimi nadhani hatukuwaga na tatizo na Diamond. Mimi tu nilisema kwa kitu kilichotokea, lakini hatujawahi kuwa na tatizo, hatujawahi kukutana hivi tukanuniana, kwa sababu hii ni part ya muziki. Alikuwa na sababu zake na alishazisema kwamba NAHREAL slogan yetu tulitoa kwa sababu fulani. Kwa hiyo mi kwangu niliona tu ni sawa, lakini mimi niliongelea kwa kutoa taarifa, lakini sio kwa ugomvi. Mimi sijagombana na Diamond.
Okay, kuna maproducer wengi sasa hivi na umekuwa kimya. Producer gani ambaye kweli ukimsikiliza unasema da, say this guy anafanya vitu vizuri sana?
Sasa hivi wako wengi na nafurahi sana. Kuna maproducer wadogo wanakuja, kuna wakina Stukizi, kuna wakina Goncha, kuna nani tena, kuna wakina Bidadi, kuna Aba, ambao wote wana touches tofauti. Kuna Bob Maneke. Hawa maproducer hawa huwezi hata kwa compare. Kila mtu ana touch yake, kila mtu ana skills zake, kila mtu ana capability yake. Na mimi nataka tu niendelee kuunga mkono wakazane, wa represent muziki wetu wa Bongo Flava. Sisi tulichokifanya na tutaendelea kukifanya, wenyewe wakifanya zaidi ya sisi tulichokifanya.